Ni Jumatatu nyingine ni kukaribishe Kaji TV Online katika makala zetu za kila Jumatatu, na leo tunamzungumzia ama tutamwangazia kiongozi mkubwa na wa kidini wa utawala wa nchi ya Iran anayejulikana kwa jina la Ayatullah Sayyid Ali Hussein Khamenei. Alizaliwa Aprili 19 mwaka 1939. Khamenei ni mhubiri na mwanasiasa wa Iran ambaye amehudumu kama kiongozi mkuu wa pili wa Iran tangu mwaka 1989. Hapo awali aliwahi kuwa rais wa tatu wa Iran kuanzia mwaka 1981 hadi mwaka 1989. Yeye ndiye anayefanya uamuzi wa mwisho kuhusu masuala ya kisiasa nchini Iran. Mnamo mwaka 1981, baada ya kuuawa kwa rais wa pili wa nchi hiyo Mohammad Ali Rajai, Khamenei alichaguliwa kuwa rais wa Iran kwa kura za kishindo kwa asilimia 97 katika uchaguzi wa rais wa Oktoba mwaka huo 1981, ambapo wagombea wanne tu walipitishwa na baraza la walinzi. Khamenei alikuwa kasisi wa kwanza kuwa ofisini. Mwanamapinduzi na kiongozi mkuu wa kwanza wa Iran, Ruhollah Khomeini, awali alitaka kuwazuia makasisi wasiingie kwenye kiti cha urais, lakini baadaye akabadilisha maoni yake. Khamenei alichaguliwa tena katika uchaguzi wa rais mwaka 1985 wa Iran, ambapo wagombea watatu pekee waliidhinishwa na baraza la walinzi na kupata kura asilimia 87. Uchaguzi pekee wa rais wa Iran uliokuwa na wagombea wachache ulioidhinishwa na baraza la walinzi ulikuwa uchaguzi wa rais wa Iran wa mwaka 1989, ambapo ni wagombea wawili tu na Rafsanjani alipata asilimia 96 ya kura kama rais. Utawala wa Khamenei ulidumu kwa miaka 35, unamfanya kuwa mkuu wa nchi aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi katika Mashariki ya Kati na pia kiongozi wa pili wa Iran aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi katika karne iliyopita baada ya Shah Mahmoud Reza Pahlavi. Mnamo mwezi Septemba mwaka 2014, Ayatullah Ali Khamenei akiwa na umri wa miaka 75 alifanyiwa upasuaji wa tezi dume mjini Tehran. Tangazo kuhusu upasuaji huo kabla ya utaratibu halikutarajiwa kwa watu kwa kuwa afya ya kiongozi huyo huwa suala la siri kubwa. Miaka 7 nyuma kulikuwa na uvumi kuhusu kifo cha kiongozi huyo duniani kwa kuwa hakutangaza kwamba alikuwa na homa mbaya na hakuweza kuhudhuria hafla za umma. Kama kiongozi mkuu, Khamenei ndiye mamlaka ya kisiasa yenye nguvu zaidi katika Jamhuri ya Kiislamu. Yeye ndiye mkuu wa nchi ya Iran, kamanda mkuu wa vikosi vyake vya kijeshi, na anaweza kutoa amri na kufanya maamuzi ya mwisho juu ya sera kuu za serikali katika nyanja nyingi kama vile uchumi, mazingira, sera za kigeni na mipango ya kitaifa nchini Iran. Kama kiongozi mkuu, Khamenei ana udhibiti wa moja kwa moja au usio moja kwa moja juu ya matawi ya serikali ya utendaji, sheria na mahakama pamoja na jeshi na vyombo vya habari. Wagombea wote wa bunge la wataalam, uraisi na bunge huhakikiwa na baraza la walinzi ambalo wanachama wake huchaguliwa moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja na kiongozi mkuu huyo wa Iran. Pia katika uongozi wake kumekuwa na matukio ambapo baraza la walinzi lilibadilisha marufuku yake kwa watu fulani baada ya kuamriwa kufanya hivyo na Khamenei. Kumekuwa na maandamano makubwa wakati wa utawala wa Khamenei, ikijumuisha maandamano ya Kavin ya mwaka 1994, maandamano ya wanafunzi ya mwaka 1999, maandamano ya uchaguzi wa rais wa mwaka 2009, maandamano ya mwaka 2011, 2012, maandamano ya mwaka 2017 na 2018, migomo na maandamano ya jumla ya mwaka 2018, 2019 na maandamano ya Mahsa Amini. Waandishi wa habari na wengine wamefungwa gerezani nchini Iran kwa kumtusi kiongozi mkuu huyo Khamenei, mara nyingi yakiambatana na mashtaka ya kukufuru. Hukumu zao zimejumuisha kupigwa viboko na kifungo, wengine wamefariki wakiwa kizuizini. Kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, Khamenei alitoa agizo mwaka 2003 ya kukataza uzalishaji, hifadhi na matumizi ya kila aina ya silaha za maangamizi makubwa. Kuhusu elimu yake, kiongozi huyo Khamenei akiwa na umri wa miaka 4 tu alianza kwa kujifunza Quran huko Maktab na alitumia viwango vyake vya msingi na vya juu vya masomo ya seminari kwenye hauza ya Mashhad chini ya washauri kama vile Sheikh Hashim na Ayatullah Milani. Mwaka 1975 alikwenda Najaf na Iraq na baadaye alirejea Mashhad kutokana na kutokuwa tayari kwa baba yake kumruhusu kubaki huko. Khamenei alikuwa mtu muhimu katika mapinduzi ya Iran na mtu wa karibu na Ruhollah Khomeini ambaye alikuwa kiongozi muadhimu ambaye aliwahi kuwa kiongozi mkuu wa kwanza wa Iran mwaka 1979 hadi kifo chake mwaka 1989. Alikuwa mwanzilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Iran ambayo yalimpindua Mohammad Reza Pahlavi na kumaliza ufalme wa Iran. Tangu kuanzishwa kwa Jamhuri ya Kiislamu, Khamenei ameshikilia nyadhifa nyingi serikalini. Kuhusu familia, mwaka 1964 Ali Khamenei alimuoa Mansura na wawili hao wamejaliwa kupata watoto sita. Mtazamaji wa Kaji TV Online, hayo ni katika mengi ambayo tunaendelea kukuandalia kila siku katika vitu vinavyoendelea ulimwenguni, na kwa leo tunaishia hapo. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Zainab Mtima.